Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, leo ni Oktoba 16 mwaka 2017. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Utakuwa nami Heret Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo za magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tunakwenda kuungana na mhariri msanifu wa gazeti hilo, Kulwa Magwa. Karibu.
Leo katika gazeti la Mwananchi tutakuwa na habari mbalimbali, lakini miongoni mwa habari hizo ni pamoja na msajili wa vyama vya siasa nchini amezua utata. Ni utata wa aina gani? Pata nakala yako. Lakini pia tutakuwa na habari inahusiana na uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mara hii ni ndani ya Umoja wa Vijana. Kuna nini huko? Ukipata nakala yako utaona kuna mambo mazito. Vile vile katika gazeti la Mwananchi tutakuwa na habari inahusiana na bomobomo inayoendelea jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kimara na Kiluvya huko. Kwa siku ya leo kutakuwa kuna majengo muhimu kama 24 hivi ambayo yatabomolewa. Ni majengo ya aina gani? Ukipata nakala yako utayafahamu ni majengo ya aina gani. Lakini pia tutakuwa na simulizi ya binti mmoja aliyefanyiwa upasuaji wa moyo pale Muhimbili. Binti ameelezea safari yake toka nyumbani mpaka alivyofanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ukipata nakala yako utasoma kwa kina simulizi ilivyo, ni ya kusisimua lakini pia ni ya kusikitisha. Ndani ya gazeti la Mwananchi pia tutakuwa na habari inayohusiana na binti aliyepata mimba akiwa darasa la 3, na binti huyu yupo nyumbani tu kwa sasa. Kwa hiyo naye kuna simulizi yake ambayo ukipata nakala yako utaisoma kwa kina na utafahamu ni nini.
Hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Na sasa tuungane na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia, ambaye anatujuza kilichomo kwa siku ya leo. Karibu.
Asante Harriet. Gazeti la Thecitizen linakuja na habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo leo miongoni mwa habari kubwa ni kuhusu hofu ya tanda kwa wakazi wa kijiji cha Dundani, wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani na maeneo ya jirani kuweza kupata matatizo ya kiafya kutokana na kuwepo kwa kinu cha kuteketezea taka kutoka mahospitalini. Ni habari ambayo inaandikwa kama ripoti maalumu ikifanyiwa kazi na Thecitizen, ambapo kuna habari kemkem, utasikia sauti kutoka kwa wananchi wa eneo hilo na taarifa za kina kuhusu kuwepo kwa kinu hicho kikubwa kabisa nchini Tanzania. Habari nyingine katika gazeti la Thecitizen leo ni kuhusu ripoti ya bainisha watu zaidi ya 400,000 Afrika Mashariki wamepoteza makazi yao kutokana na majanga ya asili. Ni ripoti gani hiyo? Imetolewa lini? Na kwa undani taarifa hii inasemaje? Gazeti la Thecitizen litakuletea habari hii kwa undani kabisa. Kuna habari nyingine ya huzuni na kusikitisha kuhusu ajali ambayo imegharimu maisha ya watu 7 huko Hanang ambao walikuwa wanatoka harusini. Ni mkoani Arusha, ajali hii ikiwa imetokea, na Thecitizen linakuletea taarifa hii kwa undani kabisa, namna ambavyo imetokea na watu hawa wametokea sehemu gani, familia ipi ambayo inahusika. Kwa kina kabisa Thecitizen linakuletea taarifa hii kutoka mkoani Arusha. Lakini kama ilivyo ada, siku za Jumatatu Thecitizen na habari moto moto kuhusu jarida lake la afya ambalo huwezi kulipata popote pale, pamoja na habari kemkem za michezo na burudani. Kamata nakala yako ya gazeti la Thecitizen.
Na sasa tupate tangazo fupi.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Na sasa tunakwenda kuangazia kilichomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Tuungane na moja kati ya wahariri wa gazeti hilo, Joseph Damas.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo utapata kali nyingi tu za kitaifa na za kimataifa, lakini kubwa hapa nyumbani ni klabu ya Yanga inajiandaa kusajili mastraika wawili matata kabisa kwa ajili ya kunogesha safu yake ya ushambuliaji.
Ni mastaa gani na wanatoka wapi? Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kule Msimbazi, baada ya hali kuwa tete ndani ya dakika 90 dhidi ya Mtibwa, hatimaye mashabiki wamewakebei wenzao wa Yanga wakiwaambia mlichonga sana, lakini hatimaye tumewashusha. Ni kwa vipi? Mwanaspoti itakueleza. Pia utapata kile kilichojiri ndani ya dakika 90 nje ya uwanja na ndani ya uwanja kwenye game ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Mwanaspoti itakueleza. Kule Ulaya, kocha Jose Mourinho wa Manchester United amegusia kwamba anaweza kuachana na miamba hao wa Old Trafford. Ni kwa namna gani? Mwanaspoti itakueleza. Kule Etihad, Manchester City sasa wanaonekana kuwa tishio zaidi baada ya juzi kuipiga Stoke City bao 7-2, lakini achana na hilo la Stoke City, ndani ya kikosi cha Pep Guardiola kuna mambo mazito yanaendelea. Mwanaspoti itakupa kwa undani.
Mtazamaji, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Ili kupata nakala hizi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata taarifa zaidi zitakazotokea kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.